Sio kila anayekuja kukuomba ushauri ni kweli anakuwa anahitaji ule ushauri. Hapana. Wengine huwa wanakuja kama kukupima uwezo wako wewe wa kufikiri. Mtu mwingine anakuja kuangalia una uwezo gani wa kufikiria kuhusu maisha, una uwezo gani wa kufikiria kuhusu mahusiano, na una uwezo gani kufikiria kuhusu ndoa. Mimi ninavyoona, kwa sababu ninavyosema hivi ni kwamba mtu anapokuja kukuomba ushauri, kuwa mwangalifu sana. Yaani kabla hujatoa ushauri, mchunguze kwanza yule anayekuja kuomba ushauri. Na kuna siku nitaandaa muda, nitakuja tutawazungumzia mtu ambaye anakuja kuhitaji ushauri anatakiwa awe vipi, yaani azungumze vipi, kwa sababu hili linakuwa ni tatizo. Mtu, yani si kwa sisi ambao tunatoa ushauri, au kwa mtu ambaye una rafiki yako, una ndugu yako anahitaji ushauri kutoka kwako, amekuja anahitaji ushauri. Sasa mimi leo nataka tuongelee huyu ambaye analetewa tatizo anaomba ushauri, yani kwa uombaji, wanaokuomba ushauri. Iko hivi, anayekuja kukuomba ushauri usikurupuke kumshauri. Kwanza muangalie ni mtu wa aina gani, na ushauri wenyewe ni ushauri wa aina gani, na unahusu nini. Kama ni mahusiano, muulize mahusiano yako yanahusu nini? Mahusiano yako ambayo wewe umeingia mlikubaliana vipi? Kwa sababu kuna watu wanaingia kwenye mahusiano pasipokuwa na makubaliano. Sasa unakuta kati ya wale wawili kuna mmoja yeye anakuwa na fikra tofauti na mwenzake. Yani kila mtu, yani pale mnakuwa hampo kwenye mahusiano ya pamoja. Pale yani kila mtu yupo kwenye mahusiano yake. Sasa unakuta mwanaume yeye anahitaji tu mtu tu, yani hahitaji mtu wa malengo. Alafu mwanamke upo na huyo mtu ambaye hahitaji mtu wa malengo, lakini wewe unavyofikiria wewe ni kwamba umepata mtu wa malengo. Kwa hiyo hapo ni kama wewe upo kwenye mahusiano yako na mwanaume wako yupo kwenye mahusiano yake. Yaani hapo hakuna mtu yupo kwenye mahusiano. Sijui mnanielewa kwa sababu gani ninavyosema hivyo. Sasa huko mbele inapokuja kwenda, huyu mwingine labda tuseme ni mwanaume, alikuwa tu na wewe kwenye mahusiano ambayo yeye aliyahitaji tu mahusiano, akaona wewe unatosha kuwa kwenye mahusiano na hutoshi kwenda kwenye maisha ya ndoa. Sasa huyu mwanaume anaposema sasa nimeshampata mtu mwingine ambaye nimeona anatosha kwenda kwenye mahusiano ya ndoa, huyu sasa anayebaki ambaye aliingia mahusiano ambayo hakuhoji kwamba yanahusiana na nini, yeye aliingia tu, na huyu naye hakumwambia mwenzake kwamba mahusiano haya yanakuwa 1 2 3, hakusema. Sasa huyu anakuja kwako kuja kukuomba ushauri, na wanaume huwa wasemi moja kwa moja, hawezi akamwambia moja kwa moja kwamba sikuhitaji. Yeye atakuwa anafanya tu visa vyake, mwisho siku ndo mwanaume anaenda kuoa, huyu bibia anabaki analia na ukuta. Kwa sababu gani? Wewe sasa anakuja kwako kukuomba ushauri, nifanye nini? Muulize tu, kwani hayo mahusiano ulioingia mlikubaliana vipi na mlikubaliana nini? Hicho ni kitu ambacho unatakiwa ujue, na unavyoingia kwenye mahusiano pia lazima ujue kwamba haya mahusiano ninayoyaingia saa hizi ni mahusiano ya nini na yanahusiana na nini, kwa sababu huko mbele chochote kitakachokuja kutokea iwe rahisi wewe kukabiliana nacho, na sio mwisho wa siku wewe umeingia kwenye mahusiano huku yajua yanahusiana na nini, wewe tayari una mawazo yako mengine na mwenzio ana mawazo yake mengine. Pale inapokuja kutokea sasa kila mmoja wenu ameona sasa muda wake umefika wa kufanya kila anachokiona kinamfaa na kitakachompa furaha zaidi, huyu mwingine anabaki analia. Ndo hapo sasa kuanza kuomba ushauri. Wewe unayekuja kuomba ushauri kuhusu mahusiano, hapo nimetolea mfano kwa sababu kuna mahusiano ya hivyo kwamba watu wanakurupuka tu wanaingia kwenye mahusiano na hawajui ni ya nini, mwisho wa siku yanakuja kuwaharibikia njiani, au kila mtu mmoja pale kati yao anaona tayari muda wake umeshafika Wa kuendelea na kile ambacho alikuwa anakihitaji. Basi tena wewe anakupa nafasi yako, ile nafasi unakuwa unaiona kama sio ya kwako, lakini kwa wakati huo inakuumiza, na isingekuumiza kama ungehoji kwamba ndio kweli tunaingia kwenye mahusiano, lakini yanahusiana na nini, si ndio? Sasa kuna mtu anakuja kukuomba ushauri, naomba unishauri kuhusu mahusiano yangu, naomba unishauri kuhusu ndoa yangu. Muulize tu ndoa yako ina shida gani, na awe mkweli, awe mkweli kuhusu shida inayosumbua ndoa yake, kuhusu shida inayosumbua mahusiano yake, kuhusu shida inayosumbua maisha yake, kwa sababu kuna watu wanakuja kuomba ushauri. Mtu anakufuata anahitaji ushauri juu ya mahusiano yake, juu ya mwanaume ambaye yuko naye. Mwisho wa siku yule mtu anapokuja wewe kukuomba ushauri, haji na ukweli. Ukweli anauweka chini ya carpet, anakuja na mambo mengine tofauti na yale ambayo yanamsumbua. Sasa hapo wewe ndio utakapoanza kumshauri mtu vitu vingine na ukamuona anaenda kufanya vitu vingine. My dear, ujue kabisa ulicholetewa wewe sio kile ambacho kinamsumbua yeye. Ndio maana vile ulivyomshauri lile swala hakulizingatia, ushauri wako hakuuzingatia. Ujue kabisa umeletewa mengine na yanayoendelea ni mengine, na ndio maana hata ule ushauri wako hukuonekana. Kwa hiyo ikumbukwe tu, mtu anavyokuletea shida yake, anavyokuja kukuomba ushauri, mwangalie sana, kuwa sana makini na ushauri ambao utakaoutoa. Watu wanaleta shida zao za uongo, mtu analeta tatizo lake la uongo, mtu hawezi kuongea ukweli. Mtu anakufuata anataka ushauri, lakini kuweka mambo yake wazi anaona kama atakufaidisha. Sasa umekuja kuomba ushauri, kwa nini usiwe free? Na kama huniamini, kwa nini uniletee shida yako? Kwa nini unifate kuniomba ushauri na wakati huniamini? Hatuaminiani tuseme. Umenifuata unataka ushauri, utafunguka, utaongea kila kitu, lakini sio vitu vingine unakuwa unaficha, alafu hapo hapo unataka nikushauri. Sasa utashauriwa nini? Na wakati kuwa mkweli hutaki, kufunguka hutaki, yaani vitu unaleta nusu nusu, unataka mtu akushauri, unataka ushauriwe nini? Umeweza kwenda kumuomba mtu ushauri, ina maana si umemwamini? Sasa kwa nini uende ukaombe ushauri kwa mtu ambaye umwamini? Kwa nini uende ukaombe ushauri kwa mtu ambaye huwezi kumweleza mambo yako yote? Kwa nini uende ukaombe ushauri kwa mtu ambaye unamficha ficha vitu vingine? Unavyoenda kuhitaji ushauri kwa mtu, hakikisha ni mtu ambaye unamwamini, hakikisha ni mtu ambaye una wasiwasi naye, huna mashaka naye kuhusu kile ambacho unaenda kumuomba ushauri, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni mzazi wako, hata kama ni rafiki yako, hata kama ni jirani. Hakikisha hauna wasiwasi naye, ndio utakavyoshauriwa vizuri na ndio utakavyopata ushauri ambao utakao kufaa wewe. Lakini sio unaenda kuomba ushauri kwa mtu ambaye bado una wasiwasi naye, bado una mashaka naye. Huyu mtu namwambia siri zangu simwamini. Watu hawaishi hivyo. Ukimfuata mtu kwenda kumwomba ushauri, hakikisha unamwamini, hakikisha utamweleza kila kitu kinachokusumbua. Hapo ndo mtu ataweza kukushauri, hapo ndo mtu ataweza kujua akushauri nini, na ushauri atakao kushauri utakujenga vipi. Lakini unavomfuata mtu kwenda kumwomba ushauri, huku vitu vingine ukiwa umevifanya ni private yako wewe, my dear, utakosana na watu. My dear, utaonekana mla kuwili, hueleweki. Hata ushauri utakaopewa utaenda kukubomoa, kwa sababu wewe mwenyewe hujaweza kuweka mambo yako wazi. Ndio kama unavyoambiwa ukweli unamweka mtu huru, na unavyokwenda kumlalamikia mtu Unavyoenda kutoa dukuduku lako kwa mtu wako wa karibu unayemwamini, na ndio jinsi ambavyo wewe unavyopungukiwa na mawazo, na ndio jinsi ambavyo wewe unavyopungukiwa na msongo mkubwa wa mawazo. Yaani ni kama umeenda kutoa mzigo. Sasa kwa nini ubaki na vitu vingine? Kwa nini ubaki na mizigo mingine? Tatizo inakuwa ni nini kwenda kuomba ushauri na vitu vingine unakuwa umevificha, unapeleka shida yako nusu? Tatizo inakuwa ni nini? Umwamini mtu, kaa na mambo yako. Umwamini mtu, usimpe mambo yako. Pambana na hali yako, pambana na kila kitu chako.